Watu wanatengeneza pombe wanavyotaka wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ili tuangalie ili tuwalinde vijana wetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana. Niliomba hapa Baraza la Afya ya Akili. Ndugu zangu, viongozi wangu, naomba Baraza la Afya la Akili liundwe, watu wahudumiwe kwenye akili zao. Msione watu wanafanya vituko kwenye nchi hii. Sio kitu rahisi mtu kwenda kumpiga mwenezi taifa ngumi mwanamke. Mambo haya kwenye akili tayari tumepinda. Watu ambao kwa hao hao walikataa isiandikwe katiba mpya, hao hao waliongoza mapambano ya kutoandika katiba mpya, hao hao leo wanarudi ndio wanaongoza mapambano ya kutuhumu lazima tuandike katiba mpya, wakati nyinyi ndio mlopinga. Tumeanzisha mchakato wa kuandika katiba mpya hapa, mkaanzisha kundi linaitwa Ukawa, mkapinga uendelezaji wa ile katiba, tukaishia mchakato ukaisha. Leo unatoka nje unapambana kama vile kuna mtu fulani alizuia. Waambie Watanzania, wewe ndio ulioanzisha ajenda ya kuzuia katiba mpya, na yote yanayodaiwa mle kwenye katiba yalikuwa yameingia kwenye katiba inayopendekezwa. Jambo ambalo alikuwepo ni moja tu la serikali tatu, mengine yote yaliingia. Kelele hizi huku nje za nini? Jamani, Baraza la Afya ya Akili lianzishwe. Tumeelezwa hapa uwekezaji wa bandari, watu walitupinga, walitutukana, walifanya vitu vya ovyo, lakini tumeambiwa hapa namna ambavyo bandari yetu imeongeza makasha, jinsi ambavyo makontena, jinsi ambavyo siku za meli kukaa bandarini zimepungua, masaa ya kuhudumia meli za mafuta zimepungua, kiasi kwamba watu hawalipi tozo kubwa. Kwa hiyo sasa hivi bidhaa, ndio maana tunaona kuna utulivu wa mifumuko ya bei. Lakini hawa ndio waliongoza mapambano, hawa ndio waliobeza miradi mikubwa ya kiuchumi ikiwepo umeme na SGR. Lakini hawa ndio leo wanageuka kwa Watanzania, wanawaambia vitu ambavyo havipo. Jamani, tuanzishe Baraza la Afya ya Akili nchini.
Asante sana Mheshimiwa Jessica.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Jenjel James Tate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata wasaa huu, lakini niendelee kumshukuru kwa kutulinda miaka yote hii mitano. Hakika haikuwa kwa akili zetu, kwa busara zetu, bali ni kwa mkono wa Bwana ulitufunika. Kuna tulioanza nao leo hii hatuko nao. Sisi ni nani? Kwa nini tusimrudishie heshima na utukufu? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi aliyofanya kwa watumishi wa Tanzania. Mimi nikiamka unajua ni watumishi, watumishi ni mimi. Lakini nilipongeze baraza la mawaziri, mmetekeleza maono ya Mheshimiwa Rais, hasa wale ambao mlipita wizara za utumishi na wizara ya kazi, maana hao ndo nimefanya nao kazi kwa karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti.